Uadui. Kama vile kuna vita. Huyu kaalikwa juzi, akatae kuja leo kwa sababu tayari ratiba imebadilishwa? Hapana. Omari, katika hili hongera sana brother, unaonyesha wewe ni mtu wa mpira, ni mtu ambaye unaamini katika matokeo ya dakika 90. Omari aliwahi kukaimu katibu mkuu Yanga. Ile mechi tumetoka sare ya Namungo kule ya kwanza. Sasa nikawa mimi na CEO wangu Senzo tukakutana nao yeye na kocha wake alikuwa Morocco. Sasa yule kocha Morocco maskini ya Mungu alivyotuona na ndio siku ya mechi, akaona kizaazaa hiki kama kawa anatukataa hivi. Kaambia sisi tunakaa hapa na tutakula pamoja na jioni tunaenda kucheza mechi. Hakuna kuondoka mtu hapa. Tujadili. Tukaongea tukapiga porojo, mechi imeisha kwa sare. Watu mchana walishaposti viongozi wa Yanga na Namungo wamekaa pamoja, matokeo yashapangwa. Mungu alivyoeleza sasa. Si tumechomoa sisi hapa. Hiyo mechi sisi ndio tuliochomoa. Mpira hauna mambo hayo jamani, ndugu zangu. Kwa hiyo niwashukuru sana viongozi wa clubs, washabiki wetu, wanachama, wale ambao kwa bahati mbaya sitawataja. Kaka yangu Nyambaya nimekuona, mwenyekiti wa bodi ya ligi, Mdigo halisi, brother mkubwa, father wangu. Nimeona juzi bwana kuna nyimbo zinaimbwa za taarab. Wewe una watu wako wametoa kidogo afu na wao wakakupiga kidogo mkatoana. Hiyo ndio, lakini ndio mambo ya Tanga. Nilipenda zile nyimbo zile, piga nikupige ile. Lakini najua vita ile umeshinda kakaangu, mwenyekiti wangu. Hongera sana na endelea kusimamia bodi ya ligi. Inshallah mambo yatakuwa vizuri na utaendelea kutawala katika nafasi hiyo. Mwisho niwaombe ndugu zangu, hatufanyi haya kwa ajili ya kutaka malipo ya kidunia kama wengi wanavyotafsiri. Sasa hivi GSM Foundation inafanya charity nyingi na hawafanyi haya kwa sababu ya malipo ya kidunia. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'anul Karim anauliza hal jazaul ihsan illa al ihsan? Anauliza Mungu haulizi ujue. Aya chache sana Mungu amekuja kwa usuli ya kuuliza. Mungu anasema, anaelekeza, anaamrisha, anakataza. Lakini hii kauliza hal jazaul ihsan illa al ihsan? Je, malipo ya wema sio wema? Maana yake atalipa wema kwa vile wema ulivyofanya mwanadamu. Tunapokwenda kufanya hizi charities, tunapofanya hifla kama hizi za kukaa na ndugu zetu kufutari pamoja, sisi tunategemea malipo ya Mwenyezi Mungu. Haiwezekani shekhe, watu usaidie watu alafu Mungu asikulipe. Haiwezekani. Haiwezekani. Mungu huyu sio mchoyo, atakulipa. Na wakati mwingine hukulipa ziada ya hapa duniani. Anaweza akakupa malipo, mzigo ukaongezeka, ukaona wewe biashara zako zinakwenda tu, mambo yako yanakwenda. Achana zile thawabu za peponi kule. Hapa duniani Mungu anakuongezea mzigo. Ndio faida ya kufanya haya mambo. Kwa hiyo tuyafanye haya eti kwa sababu tunatafuta ubingwa, haihusiani ndugu zangu. Haihusiani hata kidogo. Maana baadhi, kuna mwandishi kaandika makala ndefu kwamba hii ni kwa sababu ya kutafuta ubingwa. Unahusiana nini na mambo ya charity ndugu zangu? Sisi tunafanya haya tukiamini nchi hii, jamii yetu, Watanzania wanazo changamoto zao ambazo kama sehemu ya Watanzania tunadhani tunaweza na sisi tukasaidia. That's it. Kwa hiyo nawaomba sana, hili hatulifanyi kwa ajili ya ubingwa wa 2022. It's the matter of time. Tunasubiri only one month, labda na wiki zake mbili tu. Mzee Mguto atatuandikia barua nzuri yenye maneno machache, wapi tuwakabidhi kombe lenu. Atasaini yeye, hata mwachia Almas Kasongo. Kwa hiyo hiyo ni no doubt utachukua ubingwa, utashinda, no doubt. Nani anaweza kuzuia timu lile na kina Bangala na kina Aucho? Nyinyi mnafanya mchezo jamani. Kwa hiyo sisi tukae hapa tufanye hii miftari kwa sababu ya kushinda ubingwa. Ubingwa tunao tu. It's the matter of time guys. Kwa hiyo niwashukuru, niwatakie siku njema. Mnaendelea kupiga kidogo, nimwapigia porojo.
Na nyinyi mpate kustarehe, manake hii sauti ya msemaji mkubwa akisema kidogo inaleta mantiki. Kwa hiyo najua mmepata furaha. Ukimsikia Haji akizungumza roho inatulia. Umeona mmetulia, sababu anasema ni msemaji mkubwa katika Afrika Mashariki, sio msemaji mtoto mtoto. Kwa hiyo niwashukuru tena kwa niaba ya mwenyekiti wangu Msola, CEO na kamati ya utendaji Hersi Saidi kwa maana ya GSM, tunasema Mwenyezi Mungu awabariki. Tutaendelea kupata mishkaki, kuna mishkaki pale ya mbuzi nimeleta, na kuna mishkaki ya kondoo, lakini nimeleta na njiwa pori pale anachomwa. Kwa hiyo kuna vitu vingi pale, endeleeni kupata nyama choma baadaye wote kwa wale waandishi. Lakini Shafi, nipe majina ya wenzio, bahasha zenu tachukua mimi. Asanteni sana, shukrani.
It's not a game. It's a rave.